Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah القائم بحقوق الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. يقول الحق تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيم. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. متفق عليه. إخوة الإيمان والإسلام، قبل أن نشرع في الموضوع وقبل أن ندخل في الموضوع، tungependa ndugu zangu katika imani kuhimizana, ambapo kwamba kila siku twahimizana kuhusu kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala akituelezea katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Mola Subhanahu wa Ta'ala akituelezea katika Qur'an ya kuwa lau itakuwa tumepambika na sifa kama hii ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ni popote au kipopote lazima umshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ndo ni mwenye ambao kwamba yusabbu alaina arrahma wa yusabbu alaina an-ni'ma. Yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ndo mwenye kututeremshia neema, ndo mwenye kututeremshia rahma, ndo mwenye kututeremshia kadha wa kadha mambo ambayo kwamba ya kufurahisha. Kwa hivyo mshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio nakumbuka maneno ya mmoja akisema kuwa fa ni'matullahi in ja'at bariyatuhu yaziduha ash-shukru wal waylu liman kafara idha shakarna fazidna rabbana wa qina sharra al-hasudi wa kullina wuzara. Asma fa ni'matullahi in ja'at bariyatuhu, neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ikija kwako wewe mwanadamu, na tufahamu ya kuwa miongoni mwa neema ambazo kwamba katuneemesha mimi na wewe kwa kwamba wanisikia ni neema ya Uislamu. Hii ni neema kubwa hii ambapo kwamba utajua thamani yake neema kama hii baada ya kuondoka kwako. Angalia, kuna watu ambao kwamba walikaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, walimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, waliamiliana na Mtume Muhammad sallallahu, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuwapatia neema kama hii ya Uislamu. Sasa mimi na wewe tumepata neema kama hii ya Uislamu, basi la budda alaina an nashkurahu subhanahu. Hatuna budi sisi kurejesha shukrani zetu za dhati kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuneemesha na neema kama hii. Sasa sema fa ni'matullahi jaat bariyatuhu yaziduha ash-shukru wal waylu liman kafara. Hii neema huzidishwa kwa kushukuru. Kisha sema ole wao wale ambao kwamba watakufuru neema za Mungu. Sasa kukufuru neema za Mungu ni vipi? Kukufuru neema ambayo kwamba aliyokupatia Mungu ni vipi? Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikhwata al-iman, kakupatia siha. Ile siha, kukufuru neema kama hii ya siha, kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayataki. Mola Subhanahu wa Ta'ala akakupatia macho, neema kama hii kukufuru, kufanya mambo ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hayataki. Na Subhanahu Saa ingine waweza kuona neema ni ndogo kabisa, lakini hii neema lau utakaa chini utawaza na kufikiria, wallahi utatambua kuwa hii ni neema, ni neema kubwa sana. Mfano, tupige mfano tu neema ya macho. Neema ya macho hii ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala akatupatia. Wewe ukitaka kujua neema kama hii, ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituelezea, kuna bwana siku ya Kiyama atakuja kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala atamwambia huyu bwana, udkhulul jannata birahmati, ingia peponi kwa rehema zangu. Huyu bwana atamwambia Mola Subhanahu, ya Rab, matendo yangu yote niliyoyafanya yako wapi? Nilitaraji utaniambia niingie peponi kwa yale matendo yangu ambayo kwamba nimeyafanya. Sasa matendo yangu niliyoyafanya yako wapi? Ikawa yaleta muhawara na kushindana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mola Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha malaika, hebu pimeni neema ya jicho na haya matendo yake ambayo kwamba ameyafanya. Neema ya jicho, wewe una neema ambayo kwamba ni ndogo, itapimwa ile neema na yale matendo yake. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuelezea neema ya macho itapanda katika ile mizani, yale matendo yake yote yataporomoka. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye motoni sasa. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake akamsamehe yule bwana, akamuingiza wapi? Peponi. Kwa hivyo neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala usione ni ndogo, la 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 la. Neema ni kubwa hii kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lau utapatiliza mambo ambayo kwamba ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa hiyo neema ambayo kwamba aliyokupatia. Kwa hivyo ikhwata al-iman wal Islam, nimependa kabla tujaingia katika maudhui tukumbushane jambo kubwa kama hili la kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili tuingie katika grupu la wale ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala akiwaelezea katika Qur'ani ya kuwa watazidishiwa neema zao kwa kushukuru. Lakini ukimkufuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, adhabu yake ni kali, adhabu yake hutoiweza wewe mwanadamu. Kwa hivyo tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, tusemeni alhamdulillah. Huo ndio ukamili au uchache wa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituelezea katika hadithi ambayo kwamba nimeitanguliza, asema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa kuwa aliamrisha maswahaba watoke Maka waelekee Madina, maswahaba walitoka, lakini katika hao ambao kwamba waliotoka waliogura, kuna bwana mmoja aliyegura, lakini lengo lake lilikuwa ni mwanamke. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, wa man kanat hijratu lidunya yusibuha au imra'a yankihuha fahijratu ila ma hajara. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi ambayo kwamba ipo mbele yetu yatufundisha jambo la nia, yatufundisha jambo la nia kuwa yasikughuri matendo yako ikiwa yale matendo hayana nia nzuri. Na insha Allah yapo masiku machache mbele yetu na kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo tia nia mzuri tangu sahihi ya kuwa lau Mola Subhanahu wa Ta'ala atakufikisha mwezi wa Ramadhani, itakuwa ni wewe watia nia ya kufanya ibada, ya kufanya taa na ya kufunga kwa ajili yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Angalia faida ya nia kisha. Lau mathalan umetia nia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala akikufikisha mwezi wa Ramadhani, utafunga na utasoma Qur'ani na utafanya taa zote za kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kabla ya Ramadhani kwa siku mbili Mola akakuchukua akakuhitari ukafariki. Lakini utambue kuwa umetia nia kuwa lau utafika mwezi wa Ramadhani utafanya taa, ujira wako utaupata kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu lau ungalikuwa ni mzima, lau ungalikuwa uko kwenye uhai, ungalifanya ibada, ndio nia yako ambayo kwamba umeiweka. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuchukua, na fil hali wewe umetia nia nzuri, utapata ujira kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio hapo utapata baadhi ya wanazuoni wakituelezea jambo kubwa la nia, jambo kubwa la nia. Watatuambia kuwa kuna mtu ambaye kwamba wakizungumzia wale mashahidi ambao kwamba waliokufa katika maaraka, sema kuna bwana Ametoka nyumbani kwake ameenda zake kupigana kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, jihadi, akafa yule mtu, lakini ikawa nia yake ni nzuri, Mola Subhanahu wa Ta'ala ashamsamehe madhambi yake na atapata ujira mkubwa wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna mwingine ambaye kwamba ametoka nyumbani kwake ameenda jihadi, lakini nia yake si nia ya kupigana kwa ajili ya Mungu, nia yake ni kwa ajili ya kuchukua zile ghanima ambazo kwamba zitakazobakia. Wanazoona kwambia huu ni shahidi, wewe shahidi dunia, lakini kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hana chochote kwa sababu ya nia yake. Sasa ya habadha, nia lao itafungamanishwa na ikhlas. Hivi ni vitu viwili ambavyo kwamba vipo pamoja, ambavyo kwamba ndio maudhui yetu ya ikhlas. Mola Subhanahu wa Ta'ala angalia akituambia katika Qur'ani ya kuwa qul inni umirtu an a'budu Allaha mukhlishan lahu ddin. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mola Subhanahu amemwamrisha amwabudu yeye kwa ikhlas. Ufanye jambo lako ikhlas, bimaana ufanye lile jambo kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ajili ya kitu kingine. Ndio nakumbuka maneno ya yule Sayyiduna Fudail ibn Iyad akituambia kuwa tarkul amal li ajli nnasi riya wal amalu li ajli nnasi ashirk wal ikhlas an yuafiyaka Allahu minhuma. Asema tarkul amal, kuacha matendo, kuacha taa li ajli nnasi, kwa ajili ya watu. Wewe umeingia msikitini ukaona haya, ukaacha kile kitendo cha kuswali tahiyatul masjid kwa ajili ya watu, sema hiyo ndio riya. Kisha akatoa wal amalu li ajli nnas, na kufanya matendo kwa ajili ya watu ni shirki. Sio mtu fulani uko pale ukafanya matendo, mtu fulani uko pale ukafanya matendo kumuonesha yule, ujue ni shirki hiyo. Asema sasa ikhlas ni kitu gani? Asema wal ikhlas an yuafiyaka Allahu minhuma. Ikhlas, Mola Subhanahu wa Ta'ala akuweke mbali na hivi vitu vile, akuweke mbali na riya, akuweke mbali na shirki, ndio hii ikhlas. Kwa hivyo ikhwata al-iman wal islam, ikhlas ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia katika Suratul Bayyina, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyimah. Mitume yote ambayo kwamba iliyopita, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifunga mitume yote, hao wote ni watu au ni mitume ambayo kwamba imekuja kuamrisha waja kuhusu ikhlas. Ikhlas kama tulivyotanguliza kusema na wanazuoni wakatuambia, hunaka alfarqu baina al-ikhlas wal-mukhlis, kuna ikhlas na kuna mukhlis. Asema ikhlas, baadhi ya wanazuoni wakileta ile definition yake wasema istiwa'u af'ali al-'abdi fi adh-dhahiri wal-batin. Ikhlas istiwa'u af'ali al-'abdi fi adh-dhahiri wal-batin, asema ni kulingana, ni kuwa sawasawa matendo ya mja ndani mwake na nje mwake. Bimaana la mja atakuja mbele yako atazungumza na wewe huku akitabasamu, basi ndani kwake pia yatabasamu. Lao mtu atakuja na wewe akizungumza na wewe kwa furaha, basi ujue ndani mwake pia yafurahi. Lao mtu atakuja kwako yuwalia, basi ndani mwake pia yuwalia. Ndio hii ikhlas. Kwa baadhi ya wanazuoni wanasema istiwa'u af'ali al-'abdi fi adh-dhahiri wal-batin. Asema wal mukhlis. Sasa mukhlis ni mtu gani? Hii ni ikhlas. Na mukhlis ni mtu gani? Asema huwa alladhi yaktumu hasanatihi kama yaktumu sayiatihi, ni yule ambaye kwamba mazuri yake huyaficha kama anavyoficha maovu yake. Mtu akifanya jambo zuri huwa yalificha kwa namna ambayo kwamba au kwa vile ambavyo kwamba maovu yake lau atayafanya vile vile atayaficha. Hii ndo mukhlis. Huyu ni mtu ambaye kwamba ana ikhlas. Tumwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atuveshe na taji kama hili na vazi kama hili la ikhlas. Tuwe ni watu ambao kwamba tuna ikhlas na tuwe ni watu ambao kwamba tusifike kuwa ni mukhlis. Ikhwata al-iman wal Islam, ikhlas ina faida kubwa. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi yake ya kuwa inna Allaha la yaqbalu min al-a'mali illa idha kana khalisan wa butughiya bihi wajhu. Mola Subhanahu wa Ta'ala hakubali matendo yoyote, hakubali matendo yoyote isipokuwa yale matendo yakiwa na ikhlasi na yale matendo ikawa yule mja amefanya kwa ajili yake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sengine uweza kufanya jambo kubwa, lakini lile jambo ikawa halina ikhlas ndani yake, Ikawa lile jambo halina thamani yoyote kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukafanya jambo ambalo kwamba ni dogo, likawa lile jambo lina ikhlas ndani yake, Mola Subhanahu wa Ta'ala akalikubali kwake, watahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi 'azim. Ikhwata al-iman wal Islam, miongoni mwa faida ya ikhlas ambao kwamba wakituelezea wanazuoni au ikija ilivyokuja katika baadhi ya athari ya kuwa man akhlasa lillahi 40 yawman dhaharat yanabi'u alhikmati min qalbihi ala lisanihi. Imekuja katika baadhi ya athar kuwa man akhlasa lillahi 40 yawman dhaharat yanabi'u alhikma min qalbihi ala lisanihi. Man akhlasa lillahi, yoyote ambaye kwamba atakuwa na ikhlasi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala siku 40, ikawa hafanyi jambo, akija msikitini yeye yataka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ujira kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akitoka alfajiri nyumbani kwake kwenda msikitini kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, akija msikitini Ijumaa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, akifanya mambo kadha wa kadha wa kadha ambayo kwamba ni ya kheri kwa ajili ya Mola Subhanahu, siku 40, basi watuambia dhaharat yanabi'u alhikma min qalbihi ala lisanihi, mtu yule Mola Subhanahu wa Ta'ala atampatia hikma katika moyo wake, ikawa ule moyo unasambaza zile hikma mpaka katika kinywa chake na mdomo wake, ikawa yazungumza hikma. Ukamwambia innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalila, ikawa ile dalili yapatikana kweli kwa sababu wewe ni mtu ambaye kwamba una ikhlas. Itakuwa watu wote wakukimbilia wewe kuchukua hikma zako. Mtu akiwa na shida yaja kwako kuchukua ushauri, na ule ushauri ambao kwamba utampatia ni ushauri ambao kwamba ni mzuri, kwa sababu wewe ni mtu ambaye kwamba umejipamba na sifa kama hii ya ikhlasi, bimaana hufanyi jambo lolote isipokuwa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Siku 40 tu, basi ile benefit yake na ile natija yake na yale matunda yake na ile thamarati yake utaiona kwa mtu ambaye kwamba una tabia na sifa kama hii ya ikhlas. Ikhwata al-iman wal Islam, tujipambe na sifa kama hii ya ikhlas. Ndo yule Sayyiduna Muadh alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah ausini, ya Rasulullah ausini, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu nipe nasaha. Ataka instruction na maneno kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akhlis niyatak yakfika al-amalu al-qalil. Alipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutaka nasaha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akhlis niyatak, akhlis niyatak, kuwa ni mtu ambaye kwamba nia yako ina ikhlas ndani yake, nia yako ina ikhlasi ndani yake, bimaana ile nia ambayo kwamba waiweka wewe, mathalan ni baba nyumbani, uenda zako sokoni kuwanulia vitu watu wa nyumbani kwako, mke wako na watoto wako, lakini katika kule kununua vitu sokoni ukatia nia mzuri kuwanulia watoto wako na mke wako au na wake zako kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kile chakula ambacho kwamba watakila wale watoto na wale wake, Mola Subhanahu wa Ta'ala awapatie nguvu ya kufanya taa. Ndio ile Mwenyezi Mungu akisema kwa lakin idha nawa biaklihi alquwa li ta'ati llahi lahu ma qad nawa. Angalia Uislamu wetu ulipokuwa na raha, angalia dini yetu ilipokuwa na upendezo ndani yake, kuwa lau utafanya jambo kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, le jambo ambalo kwamba walifanya ukatia nia nzuri kwa ajili ya Mola Subhanahu, hata kula uko nyumbani kwako chakula chako wachukua tonge waliingiza mdomoni, ukatia nia nzuri, hili tonge ambalo kwamba laingia ndani likupatie nguvu upate kufanya taa. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwambia innamal a'malu binniyati, utapata ujira wake kwa sababu umetia nia ambayo kwamba ni mzuri. Mola ni mkarimu, Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mkarimu kwa vile ambavyo kwamba huwezi kufikiria wewe, kitu kidogo akifanya Mola Subhanahu wa Ta'ala hukupatia ujira. Sasa ikhwata al-iman wal-Islam, alipokuja Sayyiduna Muadh kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataka nasaha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampatia nasaha ya kumwambia kwa akhlis niyatak, Fanya ikhlasu katika nia yako, ile nia yako ambayo kwamba utaiweka iweke kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akamaliza, yakfika al-amalu al-qalil, itakutosheleza wewe matendo ambayo kwamba ni machache kupitia ile nia yako ambayo kwamba ina ikhlasu ndani yake, bimaana hufanyi isipokuwa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman wal Islam, yule mmoja ilikuwa akiipatia adhabu nafsi yake, akiipatia adhabu nafsi yake, akiitandika nafsi yake bisalt, kwa kikoto, akiitandika, akijitandika manake, kisha akiambia nafsi yake kuwa ya nafsi akhlisi tatakhallasi, tandika nafsi yake, aipatia adhabu nafsi yake, kwamba ya nafsi, nafsi yangu wewe kuwa ni mtu ambaye kwamba wa ikhlas, fanya ikhlas wewe nafsi yangu, utaepukika na mambo mengi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na utapata mambo ambayo kwamba ni ya kheri kupitia ikhlas yako ambayo kwamba umeiweka katika kifua chako na nia yako ambayo kwamba uliyoifungamanisha na ikhlas. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tutokeni na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituambia ya kuwa innamal a'malu binniyat. Mazungumzo yote yetu ambayo kwamba tunayazungumza yaingia hapa. Wewe umeingia msikitini, umetia nia gani kuingia msikitini? Wewe umetoka nyumbani kwako kuja msikitini, umetia nia gani kuja msikitini? Wewe umetoka nyumbani kwako uenda sokoni kuwanunulia watu wa nyumbani kwako chakula, umetia nia gani? Wewe uko dukani kwako wafanya biashara ili upate kulea watoto wako malezi ambayo kwamba ni mazuri, wasipate taabu na wake zako, umetia nia gani? Hilo ndo swali ambalo kwamba yafaa ujiulize na utoke ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakwambia, ewe mwanadamu, ewe Muislamu, ewe muumini, ya kuwa innamal a'malu binniyat, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Angalia katika wakati wa Banu Israili kulikuwa, ilifika wakati ilikuwa ni wakati wa majaa, watu wana njaa kwelikweli, mvua hainyeshi, mimea haitoki, maana njaa imetawala wakati ule. Akapita bwana mmoja katika jabali, katika majabali, akasema, akazungumza kimoyo wake, akazungumza ndani ya moyo wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akielezea, akasema haya majabali haya lao yangelikuwa ni chakula, basi hao watu wote ningaliwalisha chakula wale. Haya majabali lao yangelikuwa ni chakula, basi ningaliwalisha watu wote wafanye nini? Wale hichi chakula. Amezungumza ndani ya moyo wake. Basi Mola Subhanahu wa Ta'ala akamtumiliza nabii wa wakati ule, nenda kamwambia yule bwana sadaka yake imekubaliwa. Akaja kuambiwa, akashangaa, imekubaliwa vipi? Na mimi sina kitu chochote cha kutoa, mimi ni fukara, sina chochote. Akasema ile nia yako, ile nia yako ambayo kwamba umeiweka mzuri, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitakabali. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ikhwata al-imani wal-Islam, leo maudhui yetu tumependa tukumbushane, tukumbushane ndugu zangu katika imani, na si kwamba mimi nazungumza ni mjuzi sana, la, ni katika mimbabi tadhkir, katika kule kukumbushana, kwani Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia katika sura Adh-Dhariyat ya kuwadhakir fa inna dhikra tanfa'u, kumbusha, huenda ule ukumbusho wale waumini ukauingia katika vizuri katika bongo lao, ikawa ni waumini ambao kwamba walionufaika kwa ule ukumbusho ambao kwamba umeitoa. Kwa hivyo ukumbusho wa leo ambao kwamba nautoa, tuwe na ikhlas, ikhwatal imani wal Islam, tufanye mambo yetu kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fanya jambo lako ukiwa sokoni, wanunua kitu chako. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama nilivyotanguliza kusema, dini ilivyokuwa na raha, dini yetu ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwambia, hata lau utafanya tendo la ndoa na mke wako, lau utafanya tendo la ndoa na mke wako ukatia nia pale, utapata thawabu. Usiingie tu, utaingia katika lile tendo na nia ambayo kwamba ni mzuri. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hili tendo akutolee watoto ambao kwamba ni waheri, watoto wenye kushika dini, watoto ambao kwamba wataridhiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukatia nia kama hizo, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwambia utapata thawabu. Sasa Mtume kuzungumza maneno kama haya, maswahaba wakashangaa, ya Rasulullah, mpaka mtu kuingiza tupu yake kufanya tendo ambalo kwamba ni la ndoa anafahamu. Mtume akauliza, je, uonaje mtu huyu akaenda kufanya tendo ambalo kwamba ni haramu, je, hapati madhambi? Wewe umeenda kuona msichana watu, dada yake mtu kamchukua ukafanya naye tendo, upate madhambi?
Bila shaka upata madhambi. Na huku sasa na mke wako ukitia nia ambayo kwamba ni mzuri upata thawabu. Kwa hivyo huo ndio Uislamu wetu. Hii ndio dini yetu ambayo kwamba imekuja na uwepesi. Ni dini yetu ambayo kwamba yafaa ufanye kila kitu kwa ajili yake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, upate radhi zake. Kwa haya machache tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi tuhifadhike. Tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atunusuru tunusurike. Tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atupatie fungu kila mmoja wetu la ikhlas. Kila mmoja wetu hafanyi jambo, kila mmoja wetu hainui hatua yote. Tunakumbuka maneno mmoja asema, tuba liman sahat lahu khutwatun wahidatun la yuridu biha illa Allah azza wa jalla. Sema furaha iliyoje, furaha ya hali ya juu ya mtu gani? Ya mtu ambaye kwamba hainui hatua yoyote, hatoki nyumbani kwake kuinua hatua isipokuwa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Furaha kubwa hii ambayo kwamba ataja kuipata mtu kama huyu ambaye kwamba hafanyi jambo, hainui hatua zake isipokuwa kwa ajili yake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atupatie fungu na sisi ili hatufanyi jambo isipokuwa kwa ajili yake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله. عباد الله، اعلموا رحمكم الله أن الله عز وجل لا يقبل من الأعمال إلا ما كان خالصا لوجهه الكريم وموافقا لشرعه الحكيم. قال الله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. ومن أهم الأبواب التي يجب على المسلم أن يتفقه فيها باب النية في الطاعات والمقاصد من العبادات، وتصفية السر والعلن، وإخلاص القول والعمل، ليكون الدين كله لله. قال صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان له خالصا وابتغي به وجهه. أيها المؤمنون، اشترط العلماء لقبول الأعمال شرطين: الإخلاص ومتابعة النبي صلى الله عليه وسلم. والإخلاص أصله تخليص العبادة عن كل شوب يكدر صفاءها، فتكون كاللبن يخرج من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. أيها المؤمنون، وللإخلاص علامات وأمارات يستدل بها المرء، ومنها استواء المدح والذم من الناس، فلا يغتر بمدح ولا يستاء بذم. أيها المؤمنون، وللإخلاص ثمرات عظيمة، منها أن الإخلاص سبب لقبول الأعمال وسبب لمضاعفة الأجور. ألا ترى أن رجلا أزال شجرة تؤذي المسلمين في طريقه فأدخله الله الجنة. قال صلى الله عليه وسلم: لقد رأيت رجلا يتقلب في الجنة في شجرة قطعها من ظهر الطريق كانت تؤذي الناس. والإخلاص يحول العادات إلى عبادات يؤجر المرء عنها. قال صلى الله عليه وسلم: إنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت عليها حتى ما تجعل في فم امرأتك. عباد الله، ويحقق الإخلاص من جرد نفسه عن حظوظها وألجمها بلجام الطاعة وألانها فلانت وأقامها فاستقامت، حتى تصير حركاته وسكناته عبادة لله عز وجل بالإخلاص والنية الصالحة. والله سبحانه وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون، فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. استغفروه. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه مصابيح الغرر. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى فيما أمر وانتهوا عما نهاكم عنه، واعلموا أن الله قد أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ارض عن خليفة نبيك على التحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الناطق بالحق والصواب مزين المنبر والمحراب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى ذي النورين والبرهان جامع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ستة البقية من العشرة الذين بايعوه تحت الشجرة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه